Heshima yako.
Safi kabisa.
Leo tumeona Maya anaingia katika maisha ya ndoa, labda una lipi la kumshauri akiwa kama ni mwanafamilia mwenzenu?
Nachoweza kusema kwamba Maya anaingia kwenye ndoa, kwa hiyo nachoweza kumshauri, ndoa ni issue ya uvumilivu. Ukimwona mtu ameishi miaka 20 au 15, lazima ujue katikati kuna mambo mengi sana. Unajua maisha ya ndoa ni kama vile unapokulamua, unakuta fundo katikati. Kwa hiyo unapokulamua mara nyingi ukuta fundo unalitupa, unaendelea na utamu mbele ya safari. Kwa maana yake katika ndoa fundo ni ile kipindi ambacho kuna mikwaruzano, kuna maugomvi. Kwa hiyo ni swala la uvumilivu. Ndoa inahitaji uvumilivu zaidi. Alafu neno la mbele kuliweka ni samani. Aidha umekosea ama hujakosea, ukiona kwamba wewe una sehemu ugomvi huu utatupelekea sehemu mbaya, ni kusema samahani. Hasa kwenye maisha ya ndoa tunaambiwa mwanamke lazima awe mnyenyekevu kwa mume wake. Mume wake anaweza katoka makazini amechoka na stress, kwa anaweza kajirejesha jambo ugomvi tu bila sababu ya msingi. Anaweza kusema tuachane mke wangu, wewe utakiwa useme samahani sana mume wangu na tuweze kwenda mbele.
Umekuwa ni mkongwe katika tasnia ya filamu na hawa kina Maya pia umewalea. Unahisi ni kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwa Maya katika tasnia nzima mlipoanza mpaka sasa hivi ambako mmefika?
Kwanza Maya ni mpambanaji. Maya alikuwa msaidizi wa karibu sana wa marehemu Steven Kanumba. Kanumba alikuwa hawezi kufanya project mpaka Maya atie mkono wake. Yeye Kanumba anafikiria project anamwachia Maya kuita wasanii, kila kitu alikuwa anasimamia Maya. Kwa alikuwa mpambanaji, na hata kwenye harusi yangu Maya alisimama front sana kwenye kusimamia. Ndio maana leo niko na kazi ya shooting nimeahirisha, nimekuja hapa. Kwa hiyo Maya ni mtu ambaye mimi naamini kwenye hii ndoa yake atafika mbali sana kwa sababu ni mpambanaji. Na imani naye.
Tumpe comment moja katika kazi ambazo amezifanya. Ni kazi ipi ambayo ilikuvutia sana kipindi hiko?
Nyingi sana sinema zote za Kanumba zilikuwa ni sinema nzuri sana. Na Maya ndo alikuwa anasimamia. Nikisema sinema moja nitakuwa namkosea heshima. Huyu alikuwa jembe. Watu wanamsifia Kanumba kwamba alikuwa anafanya sinema nzuri, alikuwa mwigizaji mkubwa, lakini nyuma yake kuna watu ambao tunasema invisible walikuwa hawaonekani. Maya alikuwa namba moja katika watu walikuwa wanamwezesha Kanumba kazi yake afanye kwa urahisi zaidi.
Tukirudi katika tasnia ya filamu ndiko ambako umebase sana. Unahisi kuna changamoto gani mpaka sasa hivi watu wanasema kwamba bongo filamu haikai vizuri? Unahisi kuna kitu gani ambacho kimesababisha hapo kiwa?
Sio changamoto in such. Hii unajua tuko katika kipindi cha mpito. Maisha, hata katika maisha ya mwanadamu unaweza kuwa unafanya kazi sehemu, kuna kipindi unakuwa na hard time. Sasa hivi tuko katika hard time, ni swala la muda tu kwa sababu tunabadilika sasa hivi kutoka katika analog tunakwenda kwenye digitali. Kwa hiyo kwa bahati mbaya tunakuja digitali, wasanii ama producer tulikuwa hatujajiandaa. Lakini sasa hivi ndio tunakwenda digitali. Kwa hiyo ni swala ambalo naamini tutafika.
Mimi nikupongeze kwanza, umependeza na appearance yako kakuvalisha nani leo mzee?
Bwana, maswala tujibu bwana. Sasa hiyo producer sinema ananusa ambao kuvaa vitu vidogo hivi.
Hatari.
Asante sana.
Okay, tunaambiaje wana Cheni TV lakini pia watu ambao wamefika leo kidogo.
Namwambia Cheni TV tuko na JB huyu. JB kwenye mic, huyu Jacob.
Heshima yako mkuu. Ile issue yetu ile. JB kidogo yuko busy hapa.
Hamna, ataongea.
Ataongea.
Suti nimemnunulia mimi.
Sio tumemuelewa.
Umsanii wangu nimeamua kumtafutia suti.
Mkuu. Mheshimiwa anakuambia suti kakununulia wewe leo, kakudress wewe.
Hapana, shuti imenunuliwa na mwanangu. Pink.
Kwa hiyo sasa hapa tuamini kipi kati ya
Mimi sio niliyenunuliwa ndo nasema.
Anyways, naomba comment gani Maya?
No, hii ni kwa sisi ambao Maya tuko karibu naye. Sisi kwetu ni kama kaka wakubwa au baba wadogo. Kwa kumwozesha mtoto ni kitu kizito sana.
Na kwa una furaha sana.
Yes, hasa kwa nyakati hizi za sasa hizi ambazo wanaume ni wachache kuliko watoto wa kike. Kwa hiyo kwa sisi ndugu wa karibu tunajisikia vizuri sana. Hakututia aibu, hakuzaa nje ya ndoa, hakupata kashfa, na we are very proud kusimama kwa kumwozesha. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo la muhimu sana sana.
Ni mtu ambaye umekaa naye, umefanya naye kazi muda mwingi sana. Unahisi ni kitu gani ambacho utakimiss kutoka kwake? Labda sometimes akiwa yupo katika maisha ya ndoa, kuna muda fulani anakuwa hayuko free kutoka kwenda kufanya kazi, na wewe unakuwa unahitaji uwepo wake.
Sijui kama mme wake atakuwa anamruhusu kwa sababu sijamfahamu bado mme wake. Lakini nafikiri ataheshimu kwamba ni professional yake, na kama kazi yoyote ambayo umemkuta mtu nafikiri atamruhusu, ingawa itakuwa ni iko katika matakwa yake. Akisema hapana, ndoa inakuja kwanza, of course. Kwa hiyo sisi we hope na tunamuomba atuachie tuzidi kuendelea naye kwenye kazi. Yeah.
Tunaomba neno gani Mheshimiwa Mtitu hapo?
Na
Tunaomba neno gani kiongozi hapo? Tuna lolote la kumuishi mheshimiwa, maana anakuambia kukuvalisha leo unakataa.
neno la namna gani? Mimi sipendi mambo ya jokes jokes, mimi ni mtu serious kidogo.